Katika kuelekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA leo hii imewakusanya wadau mbalimbali, ambapo siku ya leo pia mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, kuelekea kwenye kilele cha siku ya ulipaji kodi. Na hiki ndio ambacho alichokizungumza Waziri wa Habari pamoja na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ZRA mara baada ya kufanya matembezi katika kilele cha kuelekea siku ya mlipa kodi.
Uwanja wa Amaan umejengwa kwa fedha ya serikali, ambapo takribani bilioni 56 imetumika katika kuimarisha uwanja ule kuwa wa kimataifa. Pesa ile inatokana na kodi yetu sisi wananchi wa Zanzibar. Hivyo tujipigie makofi na tumpige makofi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini nataka nikwambie, karibuni bilioni 5.6 zimetumika katika kujenga na kuboresha uwanja wa michezo wa Gombani kule Pemba. Ile fedha ni ya serikali na haijatokana na kingine chochote, bali ni kodi tunazozilipa wananchi wa Zanzibar bila kujali viongozi, wafanyabiashara wadogo wadogo, wananchi wa kawaida, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hivyo tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais, lakini tujipigie makofi ZRA kwa kukusanya vizuri na kupata kutenga fedha ya kujenga uwanja wa mchezo wa Gombani. Kodi imeweza kuimarisha sekta ya afya, kodi imeweza kuimarisha sekta ya elimu, kodi imeweza kuimarisha sekta ya miundombinu. Tunaona barabara za kisasa zinajengwa, maflyover na vitu vingine. Kodi imeweza kuimarisha huduma za maji. Kodi imeweza kuimarisha karibuni ustawi wa mwananchi katika kila engo, kuanzia kiganja chake mpaka utosi. Kodi imeweza kujenga mwananchi. Kwa hiyo tujivunie na taasisi yetu hii ya kukusanya kodi.
Mwezi huu tumefanya mambo mengi. Tumeenda kuwatembelea walipa kodi na kuwasikiliza, na wamefarijika sana na wamefurahi sana, lakini kuna wengine ambao wametupa mrejesho ni mambo gani tuyaboreshe ili waendelee kuwa na furaha zaidi. Nataka niwaambie yale yote ambayo wametueleza tumeyachukua na tunaenda kuyafanyia kazi kwa lengo la kurahisisha biashara zao kama kauli mbiu yetu inavyosema. Umeniambia tarehe 27 tunafungua uwanja wa Amani. Ule uwanja ujaja wenyewe umejengwa kwa pesa, na pesa huenda ni mkopo au ni za serikali, zinatokana na kodi. Kwa hiyo na sisi watu wa ZRA tarehe 27 tutakuja pale kukuunga mkono kuonyesha mafanikio ya kodi Zanzibar.